Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mr. Ttouch, huyu ni producer pamoja na Chidi Benz. Mr. Ttouch ameandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba lolote likimtokea jambo baya, lolote likimtokea jambo baya, aidha kupigwa au kuumizwa au kuuawa, basi mtu wa kukamatwa ni Chidi Benz. Ni kwa sababu gani? Ameweza kuandika waraka mrefu sana hapa. Ni waraka mrefu sana akijaribu kuelezea chanzo ni nini mpaka Chidi Benz anamtafuta, anataka kumpiga. Yani ni kwa nini Chidi Benz anataka kumpiga Mr. Ttouch, na chanzo kimeelezwa kilianzia siku ya Mahaba Ndindindi Mlimani City, kipindi kile ambacho Zuchu alikuwa na event yake pale Mlimani City, ndo chanzo kilipoanzia. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mabaya kwake Mr. Ttouch, na kinachotafutwa pale ni kumpiga na kumuumiza, na anayetaka kufanya hivyo ni Chidi Benz na kundi lake. Hatujui kwa nini amezamiria kufanya hivyo, kwa sababu Mr. Ttouch kaweza kuandika hapa kila kitu. Mr. Ttouch yeye kamposti Chidi Benz na kuja kuandika kwamba hivi: ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu, unapoona hii posti, atakuwa anahusika Rashidi Mwakilo almaarufu kama Chidi Benz na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi ilivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni Mahaba Ndindindi. Ndio ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea kwa sasa kati yangu na yeye. Tulipishana kauli na Chidi Benz kwa sababu ya yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000 na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu. Raundi ya 4 ambayo mimi nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tutupiana maneno kama kibinadamu. Nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nilizani hiyo ni sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimeona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani hivi karibia na Palestina Hospital. Baada ya mimi kupita walinifuatilia, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kwa kasi kidogo wakashindwa kunifikia, cause wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foreni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara moja wala sio mara mbili. Huyu mtu ananifuata na lengo lake kubwa anataka kunizuru. Anashtaki hapa kama ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzie kwa sababu ya hii posti, lakini pia nikiwa kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea. So sina amani ya kujitosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Mwakilo almaarufu kama Chidi Benz. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti au kumpiga au kufanya chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Huo ni ujumbe wa Mr. Ttouch akijaribu kuelezea kinachoendelea kati yake pamoja na huyu mwamba ambaye ni Chidi Benz. Unasema kwamba una uhakika hujawahi kumdhulumu huko nyuma, kwamba mwamba akufuata tu kwa sababu ya kumwomba, ya kukomba kukataa kumpa pesa. Wasema kuna sababu kubwa sana imejificha. Niliwahi kutoa pesa kwa Mr. Ttouch afanye mixing na mastering, ilikuwa 200,000 mwaka 2020, mpaka leo hajawahi kufanya hiyo kazi na alikuwa hapokei simu yangu. Baadaye nikaongea na mwenye nyimbo akasema achana naye atakuwa wa hivyo hivyo. Tuliamua kuachana na hiyo kazi na pesa ushakula. Msanii mwenye nyimbo ni polisi, aliwaza kumkamata ila akapotezea. Kwa hiyo Mr. Ttouch anazingua sana. Huu ugomvi Wanajua wao tena. Chidi Benz ataongea yote na imani hiyo. Wewe umeongea, lakini Chidi Benz pia atakuja kuongea ya kwake. Wanasema kwamba ripoti imeshafika kwa watu wa Insta. Wanasema vipi producer, unaamka salama kweli? Wanasema kwamba sidhani kama vilevi na madawa ya kulevya ni busara kuviongelea hapa, lakini pia utakuwa unatafuta huruma za watu. Nyosha chanzo vizuri. Hiyo 50,000 sidhani kama inawezekana ni sababu ya Chidi Benz kukufuatilia kiasi hicho. Kwani mara ngapi kaomba vitu na hajapewa? Kwa nini akukomalie wewe? Inaonekana kuna kitu ambacho ulimfanyia. Weka nyosha maelezo yako vizuri. Unasema nenda kituo cha polisi bro, huku Instagram hakuna msaada kama sio kiki. Mnataka kutoa nyimbo basi nenda polisi, toa taarifa, ndio ushauri wangu tu mzee baba. Unasema du, pole sana mzee, pole sana mzazi. Binafsi kama shabiki wa Chidi Benz aka Fire naumia sana. Bora umesema sababu hao ndio wenye jiji la Dar es Salaam, muda wote za kakinukisha kabisa, ila kwa sababu umeshaongea nadhani hili swala lipo mahali pake salama. Wewe unasema kwamba mpe 50,000 tu kaka, ni mwanetu huyu, hilo kimpiga unaweza kweli na utamuua. Kwa hiyo mpe tu 50,000 ajikatae haraka sana. Unasema kwamba hapo kwenye kutumia unga ndio umeharibu cause, naye akiamua kushikilia hapo utakuta kesi yako inakuwa kubwa zaidi. Ni bora usingeongelea masuala ya madawa, ungeacha tu. Unasema kwanza pole sana mkuu, pili tafuta suluhu nzuri. Watu wenye busara hawajaisha. Sisi sote ni binadamu. Huyu atakuwa amekosea tu mahali, msamehe na maisha mengine yaendelee. Unasema Mr. Ttouch, najua sisi binadamu tuna maadui wengi sana, tunawajua na tusiowajua. Kitendo cha kumtaja mtu atakayekuhusika na jambo baya basi ni jambo zuri pia, umejiweka salama. Mimi naamini na yeye pia hapo ameshashtuka. Sasa kazi kwake kuacha au kuendelea. Unasema kwa kweli tu ya kawaida, kwa muda huu ambao umeandika text ulikuwa una muda mzuri sana wa kutafuta namba ya kituo cha polisi, ila umetumia busara kutoa taarifa kwanza watu waweze kujua kile ambacho kinaendelea kati yako na yeye. Ni Mr. Ttouch pamoja na Chidi Benz wanatafutana. Chidi Benz anamtafuta Mr. Ttouch amzuru. Nakwambia Mr. Ttouch anasema kwamba ana watu zaidi ya 6 ambao wanamwinda Mr. Ttouch waweze kumzuru. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini yote kwa yote nasema kwamba lazima tu yataisha kwa sababu wote ni watu maarufu. Nadhani kuna watu wengi watawakalisha chini, watawashauri. Naamini kama kuna ugomvi kati yenu basi utamalizika. Wewe una maoni gani? Weka comment yako chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.